Tukisonga mbele, naibu spika wa bunge la taifa na mwakilishi wa kike kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei ameshtumu mahakama kuu kwa kusitisha utekelezaji wa sheria ya fedha mwaka 2023. Akizungumza wakati wa kambi ya matibabu katika eneo la Plateau, kaunti ya Uasin Gishu, Shollei amedai kuwa mahakama ilifeli kuzingatia maoni ya wengi na badala yake kutilia maanani ombi la mlalamishi mmoja pekee. Amesema kuwa usitishaji wa sheria hizo utatatiza utendakazi wa serikali katika kutekeleza miradi iliyoainishwa kwenye bajeti ya fedha ya mwaka 2023-2024.
The argument that will be made before the court is very clear, that where you on a balance, is there going to be irreparable harm and damage to the economy of this country if the finance bill is not implemented? The answer is yes. Will there be irreparable harm and damage if the finance bill is implemented? The answer is no. So I think it's something that can be argued because it basically will default on our loans if the finance bill is not implemented. Austerity measures will be undertaken. Soon you'll have no fuel for your cars. And then we shall go down the drain like Zimbabwe. So this is a very serious matter. And I do hope to God that the judge is alive to those facts. Of course, the establishment of the positions of CAS was intended to make government more efficient. It's not just about adding numbers, it's about value for money and effective service delivery to the public. That may be slowed down a little bit, but I do believe that the courts did not say that you can never have those positions ever. I think what the court was trying to say, that the recruitment has to be undertaken in a specific manner and under certain guidelines.
Kikosi cha mpito cha Umoja wa Afrika nchini Somalia.